Chama na viongozi wa jumuiya zetu, tunapenda kuwashukuru sana kwa kufika kwenye kikao hiki. Tunapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha sana Mwananyamala na hususan kwenye mkutano wetu mkuu. Tunawashukuru sana watoto wetu ambao kwa hakika mmetupa mambo mazuri sana, mmetukumbusha mambo makubwa, mambo ambayo yanafanyika kwenye nchi yetu, na zaidi sana tumeyasikia mengi ambayo kiongozi wetu wa nchi, mama yetu Dr.
Jambo. Marhaba, mpeni huyo jamaa
Samia Suluhu Hassan ameyafanya, na ninyi kwa ufupi mmeweza kuyasummarize. Asanteni sana na hongereni sana. Makofi kwa watoto tafadhali. Waheshimiwa, leo ni mkutano wetu mkuu wa kwanza tangu tumechaguliwa mwaka jana mwishoni, na sisi tukapenda tuendelee na huu mkutano ili tuweze kuweka mipango yetu vizuri kwa ajili ya muda wetu wa miaka 5 ambao tumechaguliwa tuweze kuitumikia jumuiya ya wazazi kata ya Mwananyamala.
Wewe ulikuwa mwenyekiti hapa. Ulikuwa mwenyekiti hapa.
Tunapenda kufurahi sana sisi wote viongozi kwa jinsi ambavyo mmejitokeza kuwa pamoja nasi, lakini kwa jinsi ambavyo tunaendelea pamoja.
Jumuiya hii miaka 5 iliyopita mlikuwa mnaitisha vikao mnaitisha mwenyekiti huyu. Okay. Na jumuiya nyingine
Naamini mwanzo huu unatupa nafasi nzuri sana ya kuyaona mazuri hapo mbele, kwani tunaamini kwa ushirikiano wenu mambo yatakuwa mazuri.
zote ziko poa. Sawa. Sawa. Kuliko sasa hivi.
Ninapenda nisichukue muda mrefu kwenye ufunguzi huu ili niwakaribishe tu, na baadaye kidogo nitakuja kusema mengi kwa ajili ya jumuiya yetu ya wazazi kata ya Mwananyamala kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
Yule alikuwa amekuwa mwenezi. Yule amekuwa mwenezi. Sasa hivi.
Nafasi hii bila kupoteza muda kumkaribisha mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa mbunge wetu Tarimba Abbas Tarimba, Tarimba kama Tarimba. Naomba wote tusimame tumkaribishe kwa shangwe nderemo.
Hongereni sana. Kwanza pia nimpongeze mwenyekiti wa CCM kwa jinsi gani anavyolea jumuiya hizi ambazo hakika ni muhimu sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Jumuiya ya wazazi, jumuiya ya UWT, mwenyekiti wake shupavu dada yangu hapa ameeleza jinsi mtakavyokwenda kesho. Jumuiya ya wazazi ya vijana, mwenyekiti yuko wapi?
Mwenyekiti amefiwa.
Katibu yuko wapi? Katibu yuko pale.
Katibu.
Very good. Asante. Poleni sana. Jumuiya katika chama hiki, kila jumuiya ina wajibu wake. Na nilikuwa namuuliza mwenyekiti wa CCM hapa, je, uhai wa jumuiya ukoje? Akasema uko super, na mwenyewe akasimama akapongeza jinsi gani jumuiya za CCM zinavyofanya kazi katika kata hii ya Mwananyamala. Hongereni sana sana. Huwezi ukawa na chama imara bila ya kuwa na jumuiya imara. Siku zote jumuiya za CCM ziko kwa madhumuni maalum, hazipo kwa sababu ya uwepo tu, hapana. Utaona katika kundi la kina mama, jumuiya ya kina mama, jumuiya ya wanawake, jumuiya hiyo ni jeshi kubwa, jeshi ambalo lazima tuseme ukweli, miaka ya nyuma uwepo wao katika shughuli za kisiasa na ufanyaji wa maamuzi zilikuwa ni haba. Kila mtu anajua. Anakuja kiongozi au bado?
Endelee, endelee, endelee.
Jumuiya ya kina mama imekuwepo tangu wakati wa uhuru. Tunapata uhuru, jumuiya ikaanzishwa. Na wazazi ilikuwa ikiitwa TAPA wakati huo. Vijana ilikuwepo, moto moto zote. Hata hapa tulipo, mjenzi wa nyumba hizi za ile lodging hoteli iliyokuwepo ilikuwa ni nani? Nyerere, yule ndugu yake Joseph Nyerere.
Joseph Nyerere.
Mtaweza kuona jumuiya zimekuwa na nguvu tangu chama hiki kiasisiwe, tangu wakati wa TANU. Hivyo kila jumuiya ina umuhimu wake, na tunafarijika kuona kwamba zile taratibu zinaendelea. Mikutano mnaifanya kwa mujibu wa katiba, mnakutana. Nimesoma hapa, ingawa utakuja kusoma taarifa yako, lakini nimepitisha pitisha, nimeona shughuli ambazo mnazifanya. Hivyo hongereni sana ndugu zangu kwa kukisaidia Chama cha Mapinduzi. Jumuiya zikilegalega, chama kitalegalega, lakini jumuiya zikisimama imara, chama kitasimama imara. Jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi ni moja kati ya Jumuiya zilizopewa kazi kubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi na katika taifa letu. Miaka yote jumuiya ya wazazi ilikuwa ikijishughulisha na elimu. Jumuiya ya wazazi miaka ya nyuma ilikuwa na shule, primary school, secondary school nyingi tu. Sasa sijui kwa sababu sifuatilii sana, sijui zile shule zimekwenda wapi. Walifikia mpaka kuwa na vyuo jumuiya ya wazazi, wakifanya kazi kwa vitendo, kwa sababu wao wanashughulika na elimu, lakini vile vile walikuwa wanashughulika na malezi bora ya watoto
Yeah. Mtumie nani message.
pamoja na wazazi wenyewe.
Mtumie message nani?
Naweza nikasema jumuiya hii sasa ni muhimu kuliko wakati mwingine wowote.
Jumamosi na mchungaji ndo anashughulika. Au mtumie message.
Naweza nikarudia mara tatu kauli yangu hiyo kwamba jumuiya ya wazazi sasa ni muhimu kuliko wakati mwingine wowote. Kwa sababu gani? Kwa sababu dunia imejaa changamoto zinazomtafuta kumla binadamu.
Azungumza na atamtumia. Kumbuka nimwambia ashughulikie meza kwa ajili ya wale wanaokuja tuwaambie waje saa 6.
Dunia imejaa changamoto nyingi sana. Changamoto ziko nyingi. Changamoto ya umaskini inaweza ikatatuliwa kwa namna moja au nyingine na jumuiya ya wazazi. Nitawaambia kwa sababu vipi. Changamoto ya malezi bora tunayoizungumza inaweza ikatatuliwa na jumuiya ya wazazi. Nitawaambieni kivipi. Lakini kabla ya kufika huko kivipi, lazima sisi viongozi tuliomo katika nafasi hizi, kwanza watu wasijidharau kuona kwamba yeye labda ni mwenyekiti wa wazazi wa tawi, anajiona mtu mdogo sana. Mnafanya makosa. Au wewe ni katibu au mwenyekiti wa wazazi kata, unafikiri mimi nipo nipo tu. Unafanya makosa makubwa kwelikweli. Wewe ni mtu muhimu, kwa sababu hata kwenye kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya tawi, mwenyekiti ni mjumbe. Ungekuwa ni mtu ovyo ovyo, haingii ovyo ovyo pale. Hata diwani haingii pale kwenye tawi lake kama mjumbe wa kamati ya siasa. Wewe unaingia. Kata, mwenyekiti wa kata ni mjumbe wa kamati ya siasa. Kamati ya siasa ndio inaangalia masuala ya chama katika eneo zima lile, wewe umo. Lakini hata wale wajumbe wa baraza na wengineo, na kwa hili nawagusa hata wale wenye viti wa mashina, kila mmoja mwenye nafasi ya ajenda kubwa sana ya kutaka kuufanya ushoga ni kitu cha kawaida kinachokubalika, na tayari kuna wenzetu wameshaambukizwa maradhi hayo, wanasema ushoga ni haki ya binadamu. Lakini ukisoma vitabu vya Kikristo hakuna kitu kama hicho. Ukisoma vitabu vya Kiislamu ndio kabisa balaa. Hawa wenzetu wanatukaribishia laana katika maeneo yetu, watoto wetu wa kiume. Hata rais aliyazungumza, watu wamechoka, watu hawajibiki, na wengi wanaharibikiwa wakiwa na umri mdogo, wakiwa shule.
Kuna nini, kuna komba
Mnanielewa ndugu zangu?
unaona kiongozi mwingine wa kata ana
Wengi wanaharibikiwa wakiwa shule. Hivyo sisi wazazi tunawajibika katika hatua ya kwanza kufuatilia nyenendo za watoto wetu wanavyotoka shule, tuwaangalie.
mstari mmoja kuambia
Mimi nawaombeni sana, kama tunataka malezi bora, tumtunze huyu mtoto, wakamatwe, walaaniwe, lakini tunawaacha watu ambao ndio wanasababisha uwepo wa mashoga.
Alafu ajiangalie sehemu ya Uislamu. Hivi ni changamoto gani? Tatizo gani?
Ili shoga awepo. Maana haya mambo sasa hivi si ya kuyaficha, haya yazungumzwe na yalaaniwe.
Hiyo ndio problem.
Shoga ili awepo shoga, lazima awepo mtu anayemfanya huyo akawa shoga. Kama alivyo mtumia madawa ya kulevya, yupo mtu anayemletea na kumuuzia madawa ya kulevya. Tusitibu maradhi, tutibu chanzo cha maradhi, ndio tutafanikiwa. Na mimi naunga mkono mamlaka za kiserikali zingewakamata mashoga Ili mashoga watuambie huyo mfanyaji wake ni nani. Hapo ndio tutakuwa salama, kwa sababu wao wataogopa, kwa sababu unajua kuna wengine hawatapenda kutajwa hadharani kwamba yeye ni kile kitendo tu cha kutuhumiwa kwake ni aibu. Hatapenda katika jamii aonekane ametuhumiwa kwamba yeye ni basha. Yawezekana tukaupunguza kasi ya ushoga katika nchi yetu. Hivyo mamlaka za kiserikali na natapenda, sijui ni kwa kiasi gani jumuiya yenu itatengeneza maazimio ya mkutano huu, kama mtaogopa haya, lakini mimi nayasema wazi kwamba mamlaka za kiserikali zijikite sasa kama zilivyokuwa zinapigania kuitoa jamii yetu katika madawa ya kulevya. Sasa serikali isimame, na sie jumuiya na chama chetu tusimame. Shika kule. Hapa hapa. Hapa hapa pande moja. Hey. Hey. Jamani, asante sana. Safi sana. Hiyo inakaa ofisini hiyo. Katibu, hongera sana. Jamani, yani nimefurahi kabla sijapewa. Nimemwambia mwenyekiti zawadi inakaa kweli ofisini. Hii inakaa ofisini kwangu. Kila mtu akija ione, lakini nitakwenda kuuliza, maana kila mtu ana, sisi wanaume tuna serikali zetu. Nakwenda kuiuliza serikali kule, hii niweke ofisini au nyumbani? Maana kote kote inaingia hiyo. Haya, asanteni. Ema tupige picha. Mimi nakwambia watu hawavai nguo. Wewe una nguo kwa kweli?
Tutakuwa na darasa kubwa tu, tafundisha kila kitu. Na kupeni namba zangu kwa wale watakaopenda ni 0716 0716 368 355. Kama mtakuwa na nafasi, fuateni taratibu, tutapata muda, tutafundisha.